Nifafanue kwamba masala katika nashidi wanawake waweza, manake wanawake si ucheza kwenye harusi, kuna atakao kuteza kwa nashid, kuna atakao kuteza sijui kwa nyimbo. Mwanamke kukata kiuno ameruhusiwa madamu wanawake, ila na wao pia wanawake nao siku hizi wawe makini, manake kuna wanawake wengine ni dume jike, ye ni jike lakini likitizia umizia mate wanawake wendani wao, ukiwa kwa hawa tahadhari, lakini wafaa. Sasa masala, je, yafaa kurekodi nashid akatie kiuno? Mimi nazungumza madamu kuna cha kumfanya kucheza, ni makofi, ni kuna beats zile. Usiangalie beats hizi la ilaha illallah, ngoja la ilaha illallah, si wanaume madhambi la ilaha illallah, yani wanaume twarukaruka la ilaha illallah, la ilaha illa, yani yatupa nishati ile la ilaha illallah, na mwanamke atakwenda la ilaha illallah vile ndafu. Si wako kwenye sherehe, wewe utoka watu la ilaha, sasa sherehe yote manini itakuwa iye. Umenifahamu ha? Chochote kile ambacho kitawapelekea wale wanawake waone sasa, bila shaka hawatoteza kwa Qur'ani, hakuna tezao kwa Qur'ani, hawatoteza kwa mawaidha, lakini ikija masala ni beats, makofi, ni kusi, ni midomo nzigelegele, tezani, msiwekewe limit madamu mahala mwateza ni, ila ni hiyo. Na siku hizi kuwe ni makini, watu hufanya nini? Rekodi. Na kuna watu mmesikia tabia yao, hutumwa wanawake aswa wakarekodi, kisha henda kuwapekea mijagwiji fulani wakawahusagia. Makosa, haifai. Lakini mi pia siwalaumu, haifai wenye kurekodi, lakini wewe umeiwa hurekodiwa, ni uende kule harusini? Manake wenye harusi hawawezi kukataza. Jikataze wewe usende. Ah, mimi si siku hizi kwenye harusi huwekwa na leni lile la kuruka lile, helicopter lile, drone huwekwa swali lile, ndio nakwambia ustadh, na mashallah Mungu wajalia wakaya wao wenyewe wakanambia, ustadh, siku hizi kuna munkar. Juzi tukwenda harusini kuletwa na drone haswa, drone haswa yatutukua kila mahala. Ustadhi, sasa mambo namna, kamwambia ulitoka? Ah, wenyewe angeona vibaya. Ah, sasa naam.
Salamu.